Kwa mujibu wa sheria yenu nyinyi wenyewe TCRA mlisema mtu atasajiliwa simu yake kwa kutumia vitambulisho vinne. Sasa watu wanahoji kwa nini sasa mnalazimisha National Identity Card wakati pia mliruhusu passport, mliruhusu chakula, kitambulisho cha kura
Kupiga kura, leseni.
Leseni ya udereva, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi.
Ehe, hilo tujibu sasa hapo.
Aha. Hilo ni kwamba kama tunakumbuka pale awali mtu ulikuwa unataka kununua laini yako ya simu ulikuwa unaenda dukani tu kwa mtoa huduma, unanunua ile chip unaweka kwenye simu unapiga. Miaka ya 90 hiyo. Lakini watu walivyozidi kuongezeka na huduma, ufanisi wa huduma umezidi kuboreka kwenye simu za mkononi, imeleta changamoto kwamba kuna wachache wanatumia hii mifumo mpaka serikali, barua ya serikali ya mtaa.
vibaya, Kukatisha, lakini swala hilo kwenye sheria inasimamaje kama mtu akienda kuwashtaki kwamba mimi laini yangu nilisajili kwa leseni, nilisajili kwa kutumia passport, leo mnanifungia kwa sababu sina kitambulisho cha taifa. Je, kisheria hiyo imesimamaje?
Kisheria ni kwamba imebanika kwamba unapotumia barua ya serikali ya mtaa, sijui kitambulisho cha mwanafunzi wa mwanachuo au na vitambulisho vingine
Havidhibiti.
Ni rahisi sana kughushi.
Kwa hiyo sheria mmeibadilisha au bado iko pale pale?
Sheria ilishabadilishwa siku nyingi.
Kwa hiyo sasa hivi ni kitambulisho cha taifa.
Sheria imeshabadilishwa na kitambulisho cha taifa ni kitambulisho pekee ambacho kinatambulika kitaifa kwamba halafu hii biometric sio kwa ajili ya hapa nchini Tanzania.
Hilo ndio jibu lilikuwa Sawa, sawa.
Hii inaenda mpaka nchi za nje. Nchi za nje ukiwa na kitambulisho kama hiki ukiweka hivi hawatakushuku kamwe kwa sababu mtu hawezi kughushi.